Ama Singida Big Star. Tukianzia kwanza na yale ambayo yapo kwa mujibu wa tetesi, alafu utakuja kumsikia pia Hussein Masanza hapa ambaye yeye ni afisa habari kwa upande wa timu ya Singida Big Star. Kuna tetesi zinasema kuhusiana na kocha wa Singida kwamba ameripotiwa kung'atuka klabuni pale ikiwa ni chini ya mwezi tu. Utakumbuka tangu ashike hatamu ya kukinoa kikosi hicho, huku aliyekuwa kocha msaidizi Matias Lule akirejeshwa klabuni hapo kushika hatamu kama kocha wa muda kwa mujibu wa taarifa. Na inaelezwa kuwa kocha huyo ametofautiana. Kuna hali ya chini chini Amur, kwamba inaelezwa kocha huyo ametofautiana na bosi wa klabu hiyo aliyeripotiwa kuhoji kwamba kwa nini kocha huyo hakuwapanga baadhi ya wachezaji kwenye mchezo dhidi ya Future FC, yani kwenye mchezo ambao walicheza na Future kutokea katika taifa lile la Misri, ambao klabu hiyo ilishinda kwa idadi ya goli 1-0 na kuamua kutimka. Baadhi ya tetesi zinadai hivyo, akidai kwamba hawezi kuingiliwa kwenye majukumu kwa kuwa anakiamini kile alichokifanya. Lakini wakati akizuka hayo kupitia kwa afisa habari wa timu ya Singida Big Star Hussein Masanza, yeye amejibu kung'atuka kwa Mjerumani huyo na kusema kwamba kocha huyo amepata dharura na ameondoka kwa dharura. Lakini pamoja na hayo, Masanza ametoa ufafanuzi huo leo akiwa katika dimba lile la Uhuru pale jijini Dar es Salaam, ambao kikosi cha Singida Fountain Gate kinaendelea kujifua. Tumsikilize kwanza afisa habari wa timu ya Singida Fountain Gate Hussein Masanza, yeye akizungumza pia kuhusiana na haya yanayoendelea. Je, Hussein, ni kweli mwalimu hayupo Tanzania? Na je, kuna hali ya sitofahamu inayoendelea? Sawa, licha ya kwamba usikivu tuie radhi pia si mzuri sana kutokana na maeneo yenyewe pale ya uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini Amru umetoa kumsikia hapa Masanza akijaribu kuzungumzia kuhusiana na hali ya mwalimu wa timu hiyo kwa sasa, mwalimu mpya. Tunazungumzia takriban mwezi mmoja hivi tangu kuweza kukabidhiwa mikoba. Kuna tetesi kwamba kama nilivyotangulia kusema awali, bosi akamwita kahoji kwenye mchezo dhidi ya Future. Kwa nini kuna baadhi ya wachezaji hukuwapanga ilhali ni wachezaji wazuri, kuna shida gani? Mwalimu akasema huu ni mpira miguu, lakini hii ni ligi kubwa, manake hatuchezi ndondo kapu, labda kila mtu acheze. Hatuchezi pengine kwamba mechi za mitaani kwamba kila mtu acheze. Ninachokifanya nakiamini na naendelea kukusimamia. Lakini umekuja kumsikia hapa Hussein Masanza, yeye ametolea ufafanuzi. Mwalimu anakwenda kwa ajili ya shughuli nyingine, licha ya kwamba kuna baadhi ya mambo pia kwenye mambo ya makubaliano yao yalikuwa bado hajakaa sawa. Kwa hiyo mwalimu pia ametakiwa atakaporejea wakati anakuja wajaribu pia kuweza kuweka mambo hayo sawa. Unadhani Hussein Masanza kuna kitu anaficha ama bado mwalimu yupo katika timu ya Singida Fountain Gate na utarajie kumuona?
Yeah. Omar, umegusa akili yangu, yaani nikupongeze sana kwa hilo. Hussein Masanza alipozungumza nilipata kumsikia na kumtegea vizuri sikio kama kuna kitu ndani yake anaficha kutokana na taarifa ambayo ilivyokuja na mpaka kwa sasa Hussein Masanza anatueleza ni kama kuna kitu bado kinaendelea kuwa kwenye mabano, lakini ninachofahamu huu ni mpira wa miguu. Itakuja kufika muda sasa tutaelewa ni kwa namna gani kocha akaamua kuondoka, lakini bado haijawa taswira Omar ya kwamba labda kocha Ernest ameondoka kwa sababu tu ya wachezaji ambao walikuwa labda mashabiki wao wanataka mchezaji fulani yeye aanze mchezo dhidi ya Future. Tunafahamu kile ambacho amekifanya mchezo ambao umepita dhidi ya Future. Ernest amefanya jambo kubwa, na pia tuangalie kwa maana ule ni mchezo wake wa mwanzo baada ya muda ama baada ya kuweza kutambulishwa pale Singida Big Stars. Alichokifanya tumekiona, na baada ya hapo basi Watanzania lakini na mashabiki wa Singida wakaendelea kuweka imani kwa maana wana kocha ambaye huenda akaenda kuwafikisha katika nchi ama katika sehemu ambayo Singida wanahitaji kufika. Sasa jambo la kumpanga mchezaji ambaye hayupo katika mchezo, hilo linakuja ni swala la kocha ama linakuja ni swala la benchi la ufundi. Ni nani ambaye anastahiki kucheza katika huu mchezo, lakini pia ataangalia kutokana na timu yenyewe jinsi ilivyo, Ni namna gani na uwezo wa kucheza ili niweze kupata matokeo katika mchezo huu. Sasa bado nilikwambia hapo kwamba Hussein Masanza ana kama kitu katufunga. Ameondoka kwenda kule kwao, sijui ameondoka kwa shida gani, haijawekwa wazi, lakini bado alikuwa anasisitiza kwa maana huenda atakaporudi tukakaa naye kwenye benchi tukazungumza naye ili kwa ajili ya kuweza kuyamaliza. Kwa hiyo ni wazi kwa maana kuna shida kati ya uongozi, lakini kuna shida kati ya kocha. Sasa tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaenda kumalizika, na mimi ninachofahamu kwamba hili ni soka, lakini kwa mtazamo inakuja ni kwa maana bado mimi kocha hakuna sababu ya kwamba eti kwa sababu mchezaji fulani hakucheza inabidi kwa maana iwe ni mtafaruku wa viongozi na kocha kuweza kutofautiana. Mimi nadhani kwa maana kuna jambo, tusubiri, tutakuja kugundua ni jambo gani ambalo linaendelea katika uongozi pamoja na kocha.
Sawa, ni jambo gani katika uongozi pamoja na kocha, tutakuja kujua mengi. Dakika 17 tayari msikilizaji, na bado tunaendelea kuangazia taarifa nyingine mbalimbali. Naomba tuondoke hapo katika mitaa ya Walima Alizeti, nazungumzia Singida Fountain Gate ama Singida Big Star. Hebu turudi kidogo hapa kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba na kile kinachoendelea. Wakati Simba anakwenda kufanya sajili za wachezaji mbalimbali, moja kati ya wachezaji wazuri kwelikweli ni Mwamba Kramo. Ni moja kati ya wachezaji wazuri ambao tunasema Simba yawezekana ikawa imeramba dume. Mwamba anatokea katika timu ya ASEC Mimosas kule Ivory Coast. Lakini tangu amekuja Kramo nyumbani Tanzania na kuanza kuhudumu ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba amekuwa na afya ya mashaka kidogo kutokana na hali ile ya majeraha ya mara kwa mara. Alipata majeraha akasota, akaanza kurecover, amerejea tena, amekwenda kupata majeraha mengine. Na kwa mujibu wa taarifa kuhusiana na kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Simba Aubin Kramo, tayari bwana amerejea nyumbani kwao Ivory Coast kwa ajili ya kujiuguza sasa jeraha lake la goti ambalo limekuwa likimsumbua tangu aweze kutua kibaruani hapo, yani unyamani wenyewe wanasema. Na naomba nikukumbushe kwamba uongozi wa klabu ya Simba ulipanga kumpa mapumziko ya wiki moja mpaka wiki mbili arudi nyumbani kwao kwanza kwa ajili ya kujiuguza na kujiweka sawa baada ya kufanyiwa vipimo vya MRI. Lakini Kramo, taarifa rasmi ni kwamba amesharejea nyumbani kwao ambapo atakaa kwa takriban wiki mbili kabla ya kurejea nchini kuendelea na majukumu yake ndani ya klabu hiyo. Mwamba huyu Aubin Kramo anaonekana yupo katika hali ya majeraha ya mara kwa mara, na Amur, mimi napata mashaka kwamba huenda kwenye sajili ambazo Simba amezifanya yawezekana Aubin Kramo akawa ni mchezaji anayeweza kuondoka zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kwa sababu amesajiliwa Simba wakiwa na matarajio naye ya kumtumia zaidi hasa hasa kwenye michezo ile ya kimataifa. Lakini tangu amekuja kumekuwa kuna hali ya shida kuhusiana na mwamba huyu. Labda kwa haraka haraka tu tuweze kuliangalia hili la Aubin Kramo.
Unajua kwenye timu zetu hizi mbili kubwa kati ya Simba na Yanga, linapokuja swala la usajili huwa tunafanya sajili zile za kukomoana, na naendelea kuwa na mashaka kwa upande wa Simba kwa sababu kabla ya sajili hizi ambazo zimefanyika ni kwa maana walitutangazia kwa maana yupo scout ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya hiyo kazi ya kuweza kufuatilia wachezaji na kuja na wachezaji wazuri katika ardhi ya Tanzania mapema tu.
Okay. Okay.
Sasa na mashaka kwamba hiyo injury ambayo anaendelea kuwa nayo Aubin Kramo ni injury ambayo sijui kama ametoka nayo kule ASEC kuja nayo huku katika ardhi ya Tanzania, yani Simba, au ni injury ambayo ameipata akiwa katika klabu ya Simba, kwa sababu taarifa zinakuja katika nyakati tofauti.
Okay.
Tunaambiwa kwa maana Aubin Kramo anacheza yupo katika treni na yupo na wachezaji wenzake, lakini tunaambiwa yupo katika mechi za kirafiki. Lakini punde pia inakuja ratiba ama inakuja taarifa kwamba Aubin Kramo amepata injury kwa mara nyingine tena.
Amepata injury kwa mara nyingine tena.
Kwa hiyo kuna mashaka hapo kwa upande wa bodi. Mimi nailaumu bodi ya Simba kwa namna gani wameenda kumsajili mchezaji Na mchezaji ambaye kwa upande wa klabu ya Simba ina hitajio kubwa.
Okay.
Ukiitazama Simba, macho yao makubwa ilikuwa ikimtazama Aubin Kramo ili aweze kuleta nguvu.
Na Amuri, hapo hapo kabla hujaenda kulaumu moja kwa moja, mwanzo ulizungumza kitu kizuri kwamba manake hichi kwanza fuatilia kwanza, halafu ujiridhishe kwanza kwamba je, Simba walimsajili Aubin Kramo akiwa katika hali ya injury, yani umia umia kule kwao, ama pengine yawezekana, kwa sababu nilikuwa najaribu kumfuatilia Kramo, ni miongoni mwa wachezaji takriban watatu hivi kama anakwenda sawa mpaka dakika za mwisho waliokuwa katika kinyang'anyiro kile cha kuwania tuzo ya mchezaji bora ndani ya timu ya ile ASEC Mimosas yenyewe. Aubin Kramo pia alikuwemo, ukiachia kwamba kuna na tuzo nyingine ambayo hata hivyo Mwamba alikwenda kupigwa na chini. Sasa mpaka inakuja kwamba Mwamba anakwenda kuwania tunzo, maana yake anataka kujiridhisha kwamba pengine hakuwa katika hali hiyo ya injury. Kuna mambo aliyafanya, kuna vigezo aliangalia mpaka akawekwa kwenye nafasi tatu za juu, ukiachia mbali wachezaji wengine wote ambao walisalia ndani ya kikosi kile cha ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni wazi kwamba alipata muda wa kutosha, na licha kwamba naendelea kufuatilia, bado mpaka sasa sijapata taarifa kuhusiana na Mwamba Kramo kwamba huko alikotokea amekuwa na ile hali ya injury, lakini inaonekana upepo wa Tanzania baada ya kuja huku mambo yakaanza kutibuka. Tanzania bwana Yamuri.
Nakubali, najua wapi upo Omar, lakini ni swali ambalo mimi napata kujiuliza kwamba hili ambalo najiuliza mimi ya ndo
Okay. Kwa hiyo kajiridhishe kwanza. Kama Simba itakuwa imemchukua akiwa kule mzima na hii injury inaonekana hapa, inakuwaje?
ngoja nataka nizungumze kitu ambacho kipo, sitaki nizungumze kinadharia zaidi.
Okay.
Ninachozungumza mimi hapa, kwa maana mimi bado napaswa kujiuliza, lakini sio mimi tu ambaye napaswa kujiuliza, hata mwenyewe meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ally anaendelea kujiuliza mpaka sasa hivi. Je, hii injury ambayo anayo Aubin Kramo, kwa sababu ana injury ya goti, hii injury ambayo yuko nayo Aubin Kramo ni injury ambayo ametoka nayo ASEC au ameipata hapa? Bado yeye mwenyewe yupo katika njia panda kujiuliza ni kwa namna gani hii injury imekuja, na imekuja wakati wa, yani niweze kusema imekuja katika siku ama msimu mbaya kweli kweli, kwa sababu nilitangulia kusema Simba wana mahitajio makubwa na Aubin Kramo, yani wanategemea makubwa, sio Simba tu, hata kwa mashabiki walidhani kwa maana anapokuja Aubin Kramo wanaenda kutengeneza ule utatu ambapo atatumia washambuliaji kama kina Jean Baleke. Atakapoongezeka na Aubin Kramo patakuwa pana nguvu zaidi ili kutengeneza ule wigo mpana wa kuweza kupata washambuliaji ambao wana experience, lakini pia watapata washambuliaji ambao muda wote wana uwezo wa kuandika goli na wakaihakikishia timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo imekuja injury ya Aubin Kramo kwa wakati mbaya, na ndio maana naendelea kujiuliza mimi, hii injury ambayo ameipata Aubin Kramo ni injury ambayo ametoka ASEC, na hii injury ambayo pia mimi napaswa kujiuliza, ndiyo swali ambalo anapata kujiuliza bado Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuilaumu, lakini pia nitaendelea kulaumu kwa namna moja mpaka yule scout ambaye amesimamia huu usajili mpaka kufika katika ardhi hii, kwa namna moja ama nyingine anahusika, na ndio maana mchezaji yuko na injury kwa sasa hivi, anatakiwa sasa atueleze, je, yule mchezaji. Lakini hata hivyo mchezaji Omari mpaka anatambulishwa katika klabu ya Simba inabidi kuna vipimo kadhaa ambavyo amefanyiwa. Hatujaletewa taarifa kwa maana Aubin Kramo kuna jambo ambalo limemkuta mpaka anakuja uwanjani, tunakuja kuambiwa kwa maana Aubin Kramo hatahusika. Kwa hiyo kuna matatizo hapa na pale yanatakiwa yakae, yaekwe, watatue ili watakapokuja kwenye sajili nyingine wasije wakavuruga kama hivi.
Sawa, dakika ya 25 mimi nataka tuondoke kwa Kramo, lakini niendelee vile vile kuambia kwamba lifuatilie sakata la Mwamba Aubin Kramo na ujiridhishe kwanza. Mwamba alikuwa na injury alikotokea ama ni injury anazozipata nyumbani Tanzania bwana, kupitia kwa Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.